Hawa ambao katika zile kazi ambazo wanafanya wametii neno lako ya kwamba tulete kwenye nyumba yako fungu la kumi. Kuna ahadi ambazo zinaambatana na hatua hii, na hizo ahadi ni za kuwalinda, kuwapanua, kuwainua na kuwatajirisha. Tunaomba ya kwamba ahadi zote umewawekea wale ambao wanakutolea fungu la kumi zikafuate hawa, na diposa wanapoondoka hapa kwa madhabahu, wakirudi kwa biashara na mahali wamewekeza na mahali wameajiriwa, na labda wengine hata wanatafuta riziki. Baba, twakuomba ya kwamba ukawafungulia njia. Sisi tuwabariki wale ambao tumebaki kwa kazi zetu, tunaomba ya kwamba ukaendelee ukitubariki na utupee nidhamu, tukipata mapato na faida hata sisi tukatoe fungu la kumi. Endelea kutubariki, ombi la imani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.